Mkurugenzi mkuu wa shirika la mawasiliano aliyesimamishwa kazi Ezra Chiloba amekanusha madai kuwa alihusika katika ulaghai na matumizi mabaya ya afisi yake. Na katika barua aliyomwandikia mwenyekiti wa bodi ya shirika hilo Mary Wambui, Chiloba amekana kujiuzia shamba la ekari 7 alilodaiwa kununua. Mwanahabari wetu Sydney Chazima na mengi.
Huku tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC ikianzisha uchunguzi ndani ya sakata ya ulaghai na matumizi mabaya ya ofisi yaliyomkumba mkurugenzi mkuu wa shirika la mawasiliano aliyesimamishwa kazi Ezra Chiloba, mengi kuhusu yaliyotukia yanazidi kudhihirika dhahiri. Katika barua aliyoichonga Chiloba ikimlenga mwenyekiti wa bodi ya shirika hilo Mary Wambui, Chiloba amekana madai yote yaliyotwikwa na kudai kuwa ni msafi kama pamba. Kwanza ni tuhuma kuwa Chiloba alinunua shamba la ekari 7, shamba ambalo anatuhumiwa kujiuzia mwenyewe. Itakumbuka kwamba kulingana na kanuni za shirika hilo ni ekari moja tu inayoidhinishwa kununuliwa. Lakini licha ya kukana haya, kinaya ni kwamba Chiloba anakiri kuwa muuzaji wa shamba hilo ni babake mzazi na kampuni ya Kitale Hillmost iliyolipwa pesa takriban shilingi milioni 25 ni ya familia yake Chiloba. Kadhalika, Chiloba amekanusha madai kuwa alichukua mkopo kwa njia isiyofuata kanuni za shirika hilo. Kulingana na madai hayo, ombi la mkopo liliidhinishwa na mfanyakazi mdogo na hakuna ushahidi wowote unaothibitisha ukweli kwamba mfanyakazi huyo mdogo alitekeleza uangalizi na uwajibikaji thabiti kabla ya kuidhinisha mkopo huo. Chiloba anadai kuwa licha ya haya hakuna hela zilizopotea kupitia mkopo huu. Akimalizia, Chiloba anadai kuwa haki yake ya usiri ilikiukwa baada ya stakabadhi kuhusu sakata hii kuwekwa paruanja na mmoja wa wanabodi bila kufuata kanuni za shirika. Chiloba analitaka shirika hilo kuondoa madai haya kwani hayana msingi na kumrejesha kazini mara moja. Sydney Chazima, NTV.